Sasa mbona unanitesa hivi? Eh?
No.
Eh?
Mbona kelele nini basi?
Niko sawa mke wangu.
Una hakika kila kitu kiko sawa?
Mke wangu. Ndio mimi niko sawa. Niko sawa kabisa mke wangu.
Una uhakika?
Mm.
Ah, mbona unakaa una wasiwasi hivyo? Mbona sikuelewi vile alafu?
Hapana mke wangu, kuna mende.
Ah, mume wangu mende unaogopa?
Mende alipita hapa mkubwa.
Ah, basi kwa serious basi.
Mm.
Alafu huku kuna tatizo gani? Mbona unaangalia ukutani alafu mende mwenyewe hata mwenyewe simuoni.
Ah, hamna shida.
Yuko wapi?
Vipi mke wangu, chakula kimeiva? Sawa, nilikuwa naomba nipakulie.
Ila mbona kama uko sawa?
Niko sawa mke wangu, niko sawa mke wangu.
Kweli?
Niko sawa kabisa. Si unajua nakupenda?
Ndio.
Niko sawa, niko sawa.
Okay, hata nakuletea chakula.
Ni sawa mke wangu. Njaa inauma.
Ila unanitia hofu, mimi sikuelewi alafu.
Usijali.
Kweli?
Usijali, nipe chakula njaa.
Okay, sawa.
Mende. No! No, ondoka. Ondoka, wewe ulisha kufaga miaka 3 iliyopita. Sitaki kukuona, ondoka bana. Ah!
Naona chumba namba 7. Aisha amelala chini. Yohana ako na pete. Pete inatoa damu. Pete inasema sina hatia.
Kate. We Kate. Amka.
Ha. Zedi, hivi umekuja hapa saa ngapi?
Hata ndo nimefika hapa saa hii tu, lakini nikapata ukiota. Sasa nashangaa ndoto ya aina gani yako ilikuwa unaota?
Wewe acha tu. Kuna kivuli hapo kinanisumbua sana. Hapa nimeona vile yule msichana alivyokufa. Na alikuwa na pete. Tena pete ya ahadi kutoka kwa mpenzi wake Yohana.
Kate, Ina maana kile kitu master aliniambia ni cha kweli?
Ndio, ni ukweli. Alafu najua umekuja kumuulizia master. Ila hayupo, alitoka tangia asubuhi.
Wa, sawa. Ila pole tena pia kwa wakati mgumu unaopitia. Lakini hata hivyo nilipitia hapa nikabisha sana kwa mlango. Lakini sijasikia mtoto labda ana respond, ndio maana yake nikaamua kuingia ndani. Kwa sababu nimesikia mtu anaongea maneno ya ajabu, niangalie kwani kunaweza kuwa ni tatizo gani hapa ndani. Lakini pia hata hivyo samahani kwa usumbufu kwa kuingia ndani mwako bila ruksa yako.
Usijali. Kwa sababu nilikuwa mbali sana kwenye ndoto. Usijali.
Sawa basi, haina tatizo. Mimi nataka niondoke hivi, wewe master akija mwambie nilikuja mtaani kumcheki basi.
Hamna shida.
Ah, basi poa.
Ah, sawa.
Wakati mwingine.
Haya, poa.
Yohana, unakumbuka hii pete ulinipatia siku ile, ukaniambia ni ahadi ya milele, kisha ukaitumia kufunga mikono yangu?
Aisha, Aisha mke wangu, naomba nisamehe sana. Tafadhali, naomba nisamehe sana. Ile ilikuwa ni pombe. Nilikuwa nimelewa sana sana mke wangu. Alafu pia mke wangu, wivu ulichangia nikufanyia yote mke wangu. Nisamehe.
Wivu au tamaa ya pesa? Babangu alikataa kukupatia shamba, kwa hiyo ukaamua kuniua ili upate pesa. Yohana, uliondoa nafsi yangu ambayo haikuwa na hatia.
Aisha mke wangu, nisamehe. Nisamehe. Ah! Mke wangu, mke wangu nisamehe, sitarudia tena, sitarudia tena mke wangu, nisamehe.
Eti hautawahi rudia tena, ili hali ushaniua.
Mama wewe, nisaidieni jamani, nitakufa mimi jamani. Najuta. Haiwezekani, haiwezekani. Hii pete nimejaribu kuitoa kwa nguvu zangu zote, nimevuta mpaka kwa meno. Wewe pete umekataa kutoka. Inawezekanaje eh? Unatoka mwenyewe kwenye kidole kirahisi rahisi tu unaanguka chini. Ah, hapana. Hapana, haiwezekani bana, haiwezekani. Hii. Aisha. Aisha. Aisha.
Aisha na
Ah, mke wangu. Kumbe umerudi.
Hapo nimekuuliza Aisha ni nani? Mangu unanichiti?
Hapana mke wangu, hicho ni kitendo ambacho siwezi. Siwezi kukuchiti mke wangu.
Haya, niambie Aisha ni nani?
Aisha, mke wangu. Aisha ni msichana mwingine tunafanya naye kazini kule kwenye kampuni. Hata amekuja majuzi tu.
Uko na uhakika?
Ndio mke wangu.
Tena ni msichana mpole, hata hanaga maneno mengi. Kweli vile.
Yaani mume wangu siku kagundua unanichiti wewe. Ni siku ndio utajua siku za mwezi ni 40.
Jamani mke wangu, mimi siwezi. Mimi siwezi kabisa. Hey, mimi nakwambia siwezi enda mbali nawe. Siwezi kukuchiti mke wangu.
Nishakwambia ole wako.
Nimekusikia jamani, na unajua nakupenda. Siwezi kuchiti. Njoo basi ukae. Kaa basi hata hapa.
Hatua tatu zimebaki Kate. Kesho sauti ya simu. Saa 3 asubuhi. Kama siku ile.
Hiyo simu itakuwa inahusu nini?
Sasa umeenda wapi? Sasa mtu anataka nimsaidie, namuuliza swali anaondoka kabla hajanijibu. Sasa mimi nitamuelewaje? Sasa mimi nitajua hii simu ilikuwa inahusu nini?